Yetu ya habari. Kamati ya Maridhiano Tanzania inayoundwa na viongozi wa madhehebu ya dini imeshauri serikali na vyama vya upinzani vinavyokusudia kufanya mikutano na maandamano chini ya Operation Ukuta kukaa pamoja kutafuta mwafaka wa jambo hilo ambalo linaonekana kutishia usalama na amani ya nchi. Tamko la kamati hiyo limetolewa kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, huku baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wakikumbusha baadhi ya matukio yaliyojitokeza na yanayoendelea kutokea katika baadhi ya nchi mbalimbali duniani na kusababisha kuvurugika kwa amani na utulivu wa wananchi.
Dini kazi yetu si ni washauri. Si tuko na washauri serikali, tunashauri UKUTA kuja pamoja chini ya meza ya maridhiano Tanzania, kukaa pamoja na sisi ndio baba zao wa kiroho, watatuamini tu, maana tunawalea katika nyumba za ibada, na ndio maana hata wanapowaapa wanaapa kwa vitabu ambavyo sisi ndio tunadhamana na Mungu kuviongoza. Mtu anapoapa awe mbunge awe rais, anaapa kwa Biblia au Qur'an. Sisi ndio baba zao. Kwa hiyo tumeshaona kwamba kuna matatizo katika nchi yanatokea katika viongozi, ni viongozi wetu, viongozi wa serikali, viongozi wa siasa ni wa viongozi wetu, tumewachagua sisi. Lakini sisi kama baba zao wa imani, kama Maridhiano Tanzania, tunataka meza ya pamoja kati ya serikali na UKUTA kukaa pamoja haraka kabla hiyo tarehe 1 haijafika. Hiyo tarehe ngapi wanasema UKUTA, sio tarehe 1, si kabla.
Sasa sisi Waislamu tunasema tahadhari kabla ya mauti. Tahadhari kabla ya mauti. Hili jambo tumeliona kwamba linaweza likaleta athari kubwa sana kwa Tanzania, na hasa hao vijana wanaokuwa shawishi kwa haraka. Kama mnavyojua, nguvu kubwa ya taifa ni vijana. Sasa leo kijana huyo huyo anakwenda kumkata mwenzake mikono au anamkata mwenzake miguu au anamkata shingo, nguvu ya taifa itatoka wapi?